Mtazamaji wangu wa Undugu TV, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema Jumapili ya leo. Ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, na pia ninamkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister Dorcas Kinyili kutoka kanisa la ABC Muvuti akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, pia kutunyunyizia hizo baraka hata kabla hatujaweza kufika katika nyumba za ibada. Basi karibu karibu tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Naomba tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyo humo, nasema ni asante kwa asubuhi njema ambayo umetubarikia. Asante kwa neno lako, naomba ukapate kunena nasi. Neno lako likatubariki na likatutie nguvu. Nitumie kama chombo nikanene ukuu wako sawasawa na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu nimeomba. Amina. Na kusalimia mara tena mpendwa mtazamaji. Bwana asifiwe. Neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Yohana mlango ni wa 13 mstari ni huo wa 34 hadi wa 35. Naomba tukapate kusoma. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi. Naomba tukapate kuzungumzia kuhusu neno upendo, pale ambapo ili ni neno ambalo Yesu Kristo amepata kulinena wakati alikuwa anawahanga wanafunzi wake. Hajanena jambo kubwa sana, ila amenena tu jambo upendo, kwa maana upendo ni jambo la muhimu sana iwapo tutalitilia maanani. Amewaambia, ngawaje mimi nawaacha, amri nawapa ni hii, mpendane kama nilivyowapenda. Mpendwa mtazamaji wangu, katika familia mnapendana? Katika kanisa mnapendana nyinyi wote? Katika kijiji upendo upo? Katika taifa zima tunaishi kama ndugu na dada? Tunadhihirisha ule upendo, upendo wa kweli? Kwa maana ni jukumu letu kutimiza upendo. Kwa maana pasipo na upendo huwezi kusema wamjua Yesu Kristo. Na tunaponena kuhusu upendo, kwa maana tunaweza sema tunapendana, bali hatupendani kamwe. Lazima iwapo unampenda dadako ama ndugu yako ama yeyote yule, uonyeshe hisia ya upendo. Upendo ni na ukiwa na upendo utadhihirisha kutoka moyoni. Ukiwa na upendo utatendea mwenzako mema. Ukiwa na upendo utasaidia mwenzako. Ukiwa na upendo hautafurahia wakati mwenzako yumo katika matatizo na unao uwezo wa kumsaidia. Lakini siku hizi, mpendwa mtazamaji, upendo umepotea. Kwa maana neno la Mwenyezi Mungu husema upendo huvumilia, mnavumiliana katika kile hali yote. Tukiwa na upendo tutakuwa watu wa kutendeana mema.
Lakini siku hizi upendo umepotea, kwa maana nikitazama naona uuaji, nikitazama naona chuki, fitina, vita na mambo ambayo hayafurahishi machoni pa Mwenyezi Mungu. Hakika watu ambao hawana upendo. Amri na ambayo Yesu Kristo alipea wanafunzi, tupendane sisi kwa sisi. Mpendwa mtazamaji wangu, naomba tukapate kutenda sawia na mapenzi na sawia na neno la Mwenyezi Mungu, upendo. Nikitazama katika familia, unapata amna usemi mmoja baina ya watoto na wazazi, maana amna upendo. Naona watoto ambao hawatii wazazi, maana hamna upendo. Kwa maana upendo unyenyekea. Huyu mtoto atanyenyekea, atamsikiliza mzazi, atatii. Tutadhihirishaje je tuna upendo? Kwa matendo. Iwapo una upendo wa kweli, matendo yako yatadhihirisha. Utakuwa mstari wa kwanza kusaidia, utakuwa mstari wa kwanza wa kutafuta amani, kupigania amani mahali popote pale ulipo, hata taifa nzima. Taifa nzima tukijawa na upendo, tutakuwa kama dada na ndugu, na tutakuwa kanisa nzima likijawa na upendo, kanisa litakuwa na zaidi ya yote kukua kiroho kwa ajili ya kungojea Yesu Kristo. Kanisa lote likijawa na upendo, baraka za Mwenyezi Mungu zitaenda kumimina kwa kila mmoja. Familia nzima ikijawa na upendo, familia itakuwa ile ya baraka kabisa. Katika eneo la kazi, wafanyikazi wote wakijawa na upendo, utaona mwenzako akiwa wa maana sana kukuliko. Na hilo ndilo jambo tu, imagine Mungu analitaka. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda. Dhihirisho kuu, Yesu Kristu ndiye chanzo cha upendo, pale ambapo alipeanwa na Mungu mwenyewe akawa dhabihu kutupatanisha sisi na Mungu. Upendo wa namna gani? Na iwapo Mungu mwenyewe amedhihirisha upendo kupitia Yesu Kristu, mbona sisi tusije tukapendana? Mpendwa mtazamaji wangu, naomba tuchukue hatua ya imani na tusamehane sisi kwa sisi, na tuwe na mwanzo mpya, mwanzo wa upendo, mwanzo wa kupendana. Maana Paulo alisema hivi, ikiwa nina imani yote ya kung'oa milima ama kuhamisha milima, lakini sina upendo, mimi si kitu. Tafakari haya mpendwa mtazamaji. Iwapo sina upendo, hata niwe na ile amani ya kuhamisha milima, niwe mtu wa kutenda makuu, niwe mtu hata wa kutoa mali bila upendo, niwe mtu wa kujenga hata nyumba kubwa, hata kufanya haje, lakini tu ili tunda la upendo sina, mimi si kitu. Mimi si kitu machoni pa Mungu. Kuna uwezekano mimi si kitu. Kuna uwezekano kama sina upendo.
Kuna uwezekano wewe si kitu. Kuna uwezekano kama hauna upendo. Naomba upendo wa mtazamaji ujihoji, ujifikirie, una upendo? Iwapo hatutakuwa na upendo, sisi si kitu. Mtu asiye na upendo ni bure kabisa. Atafanyaje? Ni bure. Ni bure machoni pa Mungu, kwa maana atarithi ufalme wa Mungu. Ni bure machoni pa Mungu, kwa maana hawezi itwa mwana katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, nakusihi tuwe na upendo, tuishi vyema, tuishi vyema katika familia, tupendane sisi kwa sisi, tupendane kama taifa, na tutakuwa watu wa maana sana na wa muhimu machoni pa Mwenyezi Mungu. Amri ni upendo. Kwa hivyo naomba tukazidi kupendana. Bwana tubariki na abariki neno lake. Amina. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, mfalme wa falme, jinsi umenena kupitia neno lako, naomba ukalifuatilie neno lako, tukatimize mapenzi yako, ukatupe kupendana sisi kwa sisi kama ulivyotupenda. Ni jambo la kuhuzunisha sana iwapo yeyote yule atakuwa na upendo ni kitu bure. Naomba watu wako wasije wakupotea machoni pako, ukawape kupendana. Tukiona neno lako likiwa na mazao siku kwenda ile ingine, sifa na shukrani zikurudie ukiwa katika kiti chako cha enzi. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu na utaendelea kuwa pamoja nasi. Tufikie katika kila hali, utupiganie kila aina na kila vita za ibilisi katika jina la Yesu Kristu. Tushike na mkono wako wenye nguvu na utuwezeshe. Shughuli zote za siku zimo mikononi mwako. Twakuomba Mfalme ukapate kuenenda nasi. Wote ambao wana kazi, wote ambao wana makwao, wote ambao wameachwa na wapendwa wao, wote ambao ni wagonjwa, na kuomba ukapate kufikia kila nafsi na hitaji lake, kila mmoja akiona hitimisho. Sifa na shukurani zikurudia ukiwa katika kiti chako cha enzi. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu na utatenda sawia na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba. Amina.
Amri mpya nawapa na kusema ya kwamba pendaneni. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo. Kama vile Mungu aliweza kutupenda, nasi pia tumeamrishwa tukaweze kuendelea na huo upendo na tupendane sisi kwa sisi. Penda yule mwingine, mtakie mema, ongea maneno ya kumbariki, sio yale ambayo ni ya kumlaani. Penda yule mwingine, penda jirani yako. Na kama hata upendi ndugu yako, yule ambaye unamuona kila siku, utawezaje kuwa unampenda Mwenyezi Mungu? Pia ili ni neno nimelifikiria sana, limetujia siku ya Jumapili, wakati ambapo ninajua ya kwamba wewe unajiandaa ili ukaweze kuenda kanisani, ni kwa sababu ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo unatembea, unaenda kanisani, je, wewe unapenda mwenzako? Ni nani huyo ambaye umekaa naye unasema ya kwamba sitaweza kuwa, ninaweza kukupenda, siwezi hata kukusamehe, siwezi nikakusamehe. Maybe huwa unasema ya kwamba hata tukifika mbinguni sitaweza kukusamehe. Hiyo mbinguni utafika namna gani, mpenzi mtazamaji?
Kama huwezi ukaongelesha mwenzako, kama huwezi ukapenda mwenzako, kama huwezi ukasamehe mwenzako, hata ukifika kanisani maybe labda kuna mtu ambaye huwezi ukakaa pamoja naye, maana unamuona kama adui. Mpende hata kama hakupendi, mpende hata kama aliwahi kukufanyia mabaya, maana hiyo ndio amri iliyo kuu, amri iliyo mpya ambayo Yesu Kristo aliweza kutuamrisha tukaweze kuendelea na kupendana. Tupendane, penda yule mwingine, mtakie mema, naye Mungu ataweza kuendelea na kukupenda pia, naye mema yake yataweza kukufikia mahali ambapo upo, mahali ambapo utaweza kuenda kanisani. Ninakutakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mwenyezi Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi. Mtumishi wa Mungu Sister Dorcas, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya hiyo wiki yote umekuwa wa baraka kwetu, ukaweza kuendelea na kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu kila asubuhi kupitia hiki kipindi, au kuweza kuchoka. Mungu akubariki na endelee na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Mpenzi mtazamaji wangu, mbarikiwa na Mungu akakutangulie na neema yake ikakutoshe. Bye bye.